Meneja mwangalizi wa bandari upande wa TRA kwa kutukabidhi mbolea mifuko 1960. Sisi tunashukuru sana kwa msaada. Ni msaada ambao ni muhimu kwa jeshi la magereza kwa sababu uhitaji tunao mkubwa, na kwa kweli tunashukuru sana kwa hili. Na niseme tu huu msaada umepatikana wakati mzuri ambao sasa hivi tuko katika msimu wa kilimo. Kwa hiyo tunaamini kwamba katika msimu ujao wa kilimo hatutakuwa na shida tena ya mbolea. Kwa hiyo tunashukuru sana mamlaka ya TRA kwa kutupatia msaada wa mbolea. Lakini tunasema tu kwa sababu Dar es Salaam ni sehemu ya kupokelea, lakini tutahakikisha kwamba hii mbolea inakwenda katika vituo kwa muda mfupi, hasa katika yale magereza ambayo yanashughulika na shughuli za kilimo. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa msaada mkubwa. Asanteni sana.
Mbolea aina ya Yara River Nitrabor. Mbolea hii ni sehemu ya mizigo ambayo imepitiliza muda wake kwa mujibu wa sheria za forodha. Kwa hivyo kwa mamlaka alionao kamishna ameona ni vema na ni busara kuwagawia baadhi ya taasisi ambazo zinashughulika na matumizi ya mbolea, na kwa mnasibu huo basi wenzetu wa magereza, kamishna ameonelea wapate kontena mbili ambazo ni jumla ya begi 1960. Kwa hivyo wenzetu wamekuja leo hapa kwa ajili ya tuweze kuwakabidhi mbolea hizi waende wakaendelee na matumizi haya ya kilimo, hatimaye faida taifa lipate faida. Mbolea hii tunayoiona hapa ina jumla ya kontena 5. Kamishna ameona atoe hizi mbili kwa magereza, lakini thamani yake ni jumla ya milioni 124. Kwa hiyo mnaweza mkaona kwamba ni faida kubwa inapatikana.